Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful hustling. Welcome back again katika YouTube channel yako lenye mastori makali kwa hapa na pale. Utaweza kupata stori mbalimbali zenye kuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha kwa kiasi kikubwa. Ni hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Tunakwambia siku zote we run together. Welcome back again. Tuko na story mob, lakini story kubwa ambayo imeweza kutukutanisha leo tena ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz na crew yake nzima ya Wasafi, ambapo kama ambavyo unafahamu Wasafi wako zao kule nchini Muscat, Oman, wameenda kupiga show la kibabe. Shout out kwa Wasafi pamoja na Navy Kenzo, wamefanya show fulani hivi tamu, show fulani hivi sukari, show fulani hivi chocolate. Nikwambia utakuwa unaelewa kiukweli. Shout out kwao, wamefanya show fulani hivi kubwa, yani wametrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania kulingana na show ambayo wameifanya jana. Kama ambavyo unafahamu, ni siku mbili zimepita ambapo Wasafi waliondoka hapa nchini Tanzania kuelekea kule nchini Oman, Muscat, kwa ajili ya kufanya show, na hawakuondoka peke yao, waliondoka pamoja na Navy Kenzo. Kama ambavyo unafahamu, siku hizi Navy Kenzo na Wasafi wamekuwa karibu sana, hasa CEO wa Wasafi Mr. Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na Navy Kenzo, na kama unakumbuka walifanya wimbo ule unaitwa Katika ya, kama unakumbuka wimbo wao umetrend sana, by the way ni wimbo mkubwa ambao alimshirikisha Diamond Platnumz, na hata katika ile Wasafi Festival ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania, Navy Kenzo pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika mikoa yote ile ambayo Wasafi Festival ilifika. Actually kwa hapa nchini Tanzania ilianza tarehe 24 Novemba pale mkoani Mtwara, na baadaye walizunguka katika mikoa kadhaa ikiwepo Mwanza, Zanzibari, walienda kule Rukwa na mikoa mingine ambayo walibahatika kufika. So baada ya pale wakawa wamepanga kwenda kufanya katika nchi zingine, lakini yaweza kuwa mipango yao ilikuwa haijakamilika. Lakini sasa tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 ilikuwa ni rasmi kwa watu Oman kule Muscat kwa ajili ya kuwapatia ile show ya kibabe. Kama ambavyo unafahamu, crew nzima ya Wasafi ina takriban kama watu sita: Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso pamoja na Queen Darleen, wote walielekea kule. Lakini kama ambavyo unafahamu kwamba Harmonize alikuwa yupo kule nani Italia kwa ajili ya kumvisha mpenzi wake pete, lakini kwa sababu ni kazi ya ofisi kama ofisi, crew nzima aliweza kutoka kule nchini Italy akawa ameenda kabisa moja kwa moja Muscat kwa ajili ya kujoin na wenzake ambao wao walitangulia kabla yake yeye. Lakini mbali na crew nzima ya Wasafi, waliongozana na familia ya Diamond Platnumz. Familia ya Diamond Platnumz akiwepo mama yake na Diamond Platnumz, baba yake yule ambaye ni baba yake wa kambo Mr. Rar Jones, pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, pamoja na yule chawa wao Juma Lokole. Kama ambavyo unafahamu, Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo si mara ya kwanza kusafiri naye. Kama unakumbuka kina kipindi pia walikuwa Dubai, walienda naye kula bata. Msemo wa Juma anasema kwamba tukafanya umalaya. Juma anasemaga hivyo, tunaenda kufanya umalaya. Kwa hiyo walienda naye pia. Mbali na Juma, tukaona pia Diamond ana DJ wake ambaye tunamfahamu kama Romy Jons, RZ DJ Romy Jons, ambaye ni kaka yake pia, mtoto wa mama yake mkubwa, ambaye wamelelewa pamoja toka wakiwa wadogo mpaka leo wamefikia utu uzima. Kwa hiyo wako pamoja na ndio huwa DJ wake anayesafiri naye kila nchi ambayo anaenda kufanya show. Lakini mbali na hapo, katika ile Wasafi Festival wamejoin pamoja na Navy Kenzo. So na Navy Kenzo akiwa ni mke na mume ambaye ni mtu na mzazi mwenzake, ingawa bado hajafunga ndoa, lakini katika mahusiano wana muda mrefu sana. Kwa namzungumzia Nahreel pamoja na Aika, wao pia mama na baba Goldie walienda kule na wamejoin pamoja. By the way, nao wamepiga show fulani hivi la kibabe. Sikufichi, ukifuatilia zile clip zile ambazo zimepostiwa na media mbalimbali hapa nchini Tanzania, utaona ile show ambayo wamefanya nyomi kalote. Yani watu unaanza nao, yani kama ndio wanasema kwamba tunasepa na kijiji, watu wanaimba wimbo wa kwanza hadi wa mwisho. By the way, niliona alichofanya Mbosso, big shout out kwake, ameingia na ubunifu fulani hivi, alivaa mavazi fulani hivi. Unajua Ni nchi ambayo ni nchi ya Kiislamu kama ambavyo unafahamu. Kwa hiyo watu wa kule, hata ukiwa kule, mavazi ambayo huwa yanavaliwa sana ni kama baibui, kanzu, madera haya, madaipa. Kwa hiyo hata Mbosso alipoingia jukwaani alipiga zake kanzu fulani hivi, akapiga kiremba kichwani, alafu akaingia na ule mkongojo bwana, anaanza kuimba ile hodari wa mapenzi tintinti hodari wacha we. By the way, Mbosso amefanya show kali, wote crew nzima ya Wasafi wamefanya show kali, kina Lava Lava, lakini mtu ambaye aliua zaidi ni Diamond Platnumz. Unajua Diamond bwana, da jua gani ka upepo gani huyu jamaa? Yaani hili jamaa sijui lina nini I say. Yaani hili jamaa likipanda jukwani sijui lilipewa nini. So by the way, Diamond anafanya show kali, lakini sasa kwa upande wa Vikenzo walipiga show moja ya kibabe, lakini ulipofikia sehemu ya kuimba ule wimbo ambao waliimba na Diamond Platnumz, Diamond aliwajoin jukwani, wakapiga lile ngoma lao la katika. Oh man bwana, wakaitikia hatari. Show ilikuwa ni show nzuri. Big shout out kwa Wasafi, big shout out kwa Vikenzo, wamefanya kitu kikubwa zaidi, kitamu na kizuri. Lakini R the DJ Romy Jones aliweza ku break internet kiukweli kwa siku ya jana usiku. Romy bwana ameperform Dudu la Yuyu. Dudu la Yuyu, aga aga umeniteka, oh mama officer, la, la, la. Dudu la Yuyu. Guys, by the way, hatujajua jina la wimbo. Binafsi sijajua jina la wimbo unaitwaje, lakini umekuwa ukitrend kwa jina la Dudu la Yuyu au Aga Aga Umeniteka. Ni wimbo ambao ameshirikishwa mzazi wa Diamond Platnumz, Babu Tifa, anakwenda kwa jina hilo au mzee Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia mzee Abdul Juma Isaac Lulenje. Umeona eh? Mzee Abdul Juma siku tatu nyuma aliweza kudropisha ile ngoma baada ya ile video clip kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha akiwa anaimba, na baada ya kufanya naye interview alituambia kwamba ule wimbo si wake, kuna vijana tu ambao walitaka apie katika ngoma ile aweze kuonekana pia katika video, aweze kutupia mistari yake miwili mitatu, so akawa amefanya vile. Kwa hiyo ni wimbo ambao uliweza ku break internet baada ya kumwona baba anaimba, kwa sababu baadhi ya watu wanachocheka tu ni vile ambavyo anaimba ile aga aga umeniteka aga aga amena officer shanga shanga dudu la yuyu. Guys, kiukweli inafurahisha ukiwa unaisikiliza, na mimi nilikuwa najua ni kile kiclip, tukuja kufuatilia kumbe ni ngoma kabisa. Kuna watu wanaimba sehemu nyingine, yeye ndiye anatupia kile kiclip ambacho kama ana rap hivi. Kwa hiyo R the DJ Romy Jones akiwa ni DJ wa Diamond Platnumz, lakini ni part ya familia ya Diamond Platnumz kwa sababu ni kaka yake na mzee Abdul amemlea akiwa kama baba yake mlezi. Kwa hiyo aliweza kuamsha kabisa shangwe, akashika mic akapanda pale kama anaimba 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 nini, watu wakashangaa, ara DJ naye anapiga nini? Sababu ndo DJ wa ngoma za pale. Mara wakashtukia mtu anaanza amana officer aga aga dudu la huyu. We Romy wewe, mbona una matani na baba yako? Mbona unamchezea mzee Abdul? By the way, watu wakasupport wakasema ya ni kweli lazima watu wa support. Na kiukweli miongoni mwa watu ambao wameongoza kutrendisha hii ngoma ni Wasafi wenyewe. Yaani hata kama katika mitandao imetrendishwa, lakini kwa upande wa Wasafi wametoa support kubwa sana kwa baba yao. Mtu wa kwanza kutoa support alikuwa ni Diamond Platnumz. Alitoa support hata nusu saa haijapita baada ya ile video clip kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya baba yake anaimba. Alichukua kama ipost katika Insta story yake akaandika Big Lion kill them, yani ile kwamba simba mkubwa waue, akaposti ile clip. Lakini pia tukaja tukaona Queen Darleen aliposti picha pale katika caption yake akaandika familia ya Dudu la Yuyu tunaenda zetu Muscat, akasema vile ambavyo familia tuko moto, huku Dudu la Yuyu huku Hogo hatari fire, unaona eh? Lakini pia tuliona hata ile post ya nani ya Diamond Platnumz kipindi hapo kwenye ndege wanaenda Muscat, alimposti mama yake kaeka ile aga aga aga, afu akaweka maneno mengine. Kwa Esma vile vile aliposti picha zao, alipoposti picha zao afu kaandika kwamba familia ya Dudu la Yuyu hao tunapaa zetu na mwewe. So imekuwa akimtania sana. Tuliona hata posti ya nani ya Rayvanny, alimposti Diamond Platnumz pamoja na dada yake Queen Darleen wamekaa kwenye picha pamoja kwenye ndege, akasema vile wanacheki ngoma ya Mshua ilivyo hot, ilivyo fire, alafu akaweka ile hashtag Dudu la Yuyu. Kiukweli wamekuwa ni watu ambao wanamsupport. Kuna pia mama Diamond Platnumz alifanya interview wakiwa pale nani Julius Nyerere International Airport, wakamuuliza kuhusiana na ngoma, akacheka tu akajikuta kama vile anaimba. Yeye na yule mume wake sasa hivi Kusema kwamba na wao wanajiandaa kutoa ngoma, lakini ilikuwa ni jokes, ila kama vile wakiwa katika miongoni mwa watu ambao wana support ngoma ya Mzee Abdul. Na mbali na hapo, Mzee Abdul alifanya interview akasema kwamba yani Mama Diamond amempigia simu akampa support, akampongeza, akamwambia umefanya kitu kizuri, unaenda kuwa star, na akasema anashukuru sana kwa support yake. So ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kumsupport huyu mzee katika ngoma yake. Ni jambo zuri, by the way, ni kitu kizuri kwa sababu support ikianzia ndani, hata kwa mashabiki itakuwa kubwa. Watu wengi tulitarajia labda atakapotoa hivi Diamond hata msupport au familia itamchukia kabisa, lakini wamekuwa ni mstari wa mbele kuonyesha wana support kile ambacho amekifanya baba yao. So watu wameshauri kwamba hata kama wangeenda naye Muscat ingenoga zaidi, akapiga mwenyewe ile ngoma yake Dudula Yuyu, lakini tunafahamu wana show nyingi, yaweza kuwa wanaweza kufanya kitu cha tofauti, sababu kama ambavyo unafahamu yule baba amefanya interview nyingi, haikuwa kutokea hata siku moja Diamond amepost hata interview yake. Why kwa muda huu amepost hata hiyo clip? Kwa hiyo yawezekana ikawa ndio mwanzo mzuri wa wao kuelewana, hata wakaja kufanya show nyingine hapa nchini Tanzania, wakamchukua kama vile special appearance, au akatokea katika kitu chochote kile, au wakafanya naye hata collab Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz na baba yao, ikawa ni collab ya familia. By the way, watakuwa wame kill them, yani watakuwa wamefanya kitu kikubwa sana. So shout out kwao, shout out kwa Mzee Abdul, Babu Tifa mwenyewe anajiita Mzee Diamond, amefanya kitu kizuri, watu wamekuwa wakimsupport sana. Lakini shout out kwa crew nzima ya Wasafi, wamepiga show kali sana jana kule Oman Muscat. Shout out kwa Navy Kenzo, baba na mama God. Yes, we deserve kuwa the best couple kwa sababu wamefanya kitu kizuri sana na wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi na mapenzi, lakini kazi zao zimekuwa katika ubora. Shout out kwao. Kwa hiyo utapita utaona hizo video ambavyo wamefanya kupitia YouTube channel yetu, kama ambavyo unaona imekuwa ni show kubwa kiukweli. Hongera kwao na tuendelea kufahamisha kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hata vile ambavyo tutaamua kukuletea sisi wenyewe. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Yodo la yo yo. I am my officer. Tangira. Shambanda. And dan dan dun dun dun. Shanga. Shalama. Yo yo. Aya. Aya.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.